Niko na bro wangu hapa. Bro, inakuwaje?
Kama kawa.
Uko poa kabisa?
Level kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Lucas.
Lucas, unasoma course gani?
Nasoma Bachelor of Accounting.
Bachelor of Accounting. Sawa. Mimi nina swali dogo tu nataka unisaidie kulijibu.
Ndio brother.
Kuna neno linaitwa sesquipedalian. Sesquipedalian. Unaweza kulitamka?
Sesquipedalian.
Sesquipedalian.
Da, inanitia ngumu kuitamka brother.
Okay, sawa. Tufanye makadirio kidogo. Kuanzia juu mpaka chini utakuwa umevaa bei gani kwa kukadiria?
Mpaka chini kwa kukadiria haiwezi kufika shilingi 40,000.
Ifike shilingi 40,000 au ni 40,000?
Tupige haifiki 50,000.
50,000.
Yeah.
Sawa, unadhani kwa siku unachokipata kinaendana na mapato yako?
Kwa siku kinachokipata hakiendani na mapato yangu.
Kiendani.
Yeah.
Kwa nini sasa unatumia zaidi ya kile ambacho unakipata?
Kwa sababu inabidi tu nifanye hivyo.
Okay, sawa, haina noma. Dadangu mwingine mzuri mzuri hapa, atuambie anaitwa nani, anasoma kozi gani? Mambo?
Poa, vipi?
Safi, mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Veronica Maela.
Veronica, unasoma kozi gani wewe?
Nasoma Bachelor of Accountancy mwaka wa pili.
Shahada ya uhasibu, si ndio? Shahada ya uhasibu, baadaye unakuja kuwa mhasibu.
Ndio.
Sawa, mhasibu lazima ubalance kati ya credit na debit zibalance, si ndio?
Mhm.
Kwa kukadiria wewe kuanzia juu mpaka chini umevaa bei gani?
Ni 5,000 tu.
5,000 kuanzia juu mpaka chini, kuanzia kusuka mpaka hereni kila kitu.
Ni 5,000 tu.
5,000 eh? Na asubuhi umekunywa chai ya bei gani?
Nimekunya 1,000.
6,000 hiyo. Mchana
Nimekula 1,200.
7,200 hiyo. Kwenye 7,200 na maana kwa siku unatumia 7,200 almost. Na jioni labda shilingi 1,200, 9,000, 8,400. Kwa siku unaweza kupata 8,400 kuweza kuingiza kwenye mfuko wako.
Kwa siku ni ngumu kama unaangalia na economic cycle inavyoenda.
Hivi kwa kukadiria, ishike tu. Kwa kukadiria inaweza ikawa na urefu wa lita ngapi?
Lita ngapi kwenda wapi chini?
Ni yeye urefu wa lita ngapi?
Ni mbili.
Mbili, lita 2 eh? Okay, asante sana. Okay. Sawa, bado mimi niko ndani ya chuo cha Uhasibu Arusha. Chris behind the camera. Inakuwaje?
Shwari shwari shwari.
Poa kabisa. Umependeza sana mwana.
Ah, kawaida.
Unaitwa nani?
Anaitwa Kevo.
Kevo, Kelvin, si ndio? Hivi kwa kukadiria hiyo stick inaweza ikawa na urefu wa lita ngapi labda?
Ah, hamnaga urefu wa lita.
Kwa hiyo inaweza ikawa na mililita ngapi?
Ah, sio mililita, sema sentimita.
Kilomita ngapi?
Hamna kilomita, ni sentimita. Hauwezi.
Kwa siku unaweza kuingiza shilingi 10,000 wewe?
Yeah, of course.
Unaweza.
Yeah.
Unasoma accounts.
Ano, niko technical.
Umetisha sana mwanangu. Thank you for your time. Lois, naomba nisaidie kitu kimoja. Hii ni fimbo, si ndio? Fimbo, hebu ishike kwanza. Hivi kwa kukadiria inaweza kawa na urefu wa lita kama ngapi?
Si
Kama 6 hivi.
kama sita au saba.
Lita 6 au 7. Okay. Asante sana Lois, thanks for your time. Bana, nimeambiwa hii ina urefu wa lita 6. Kweli? Urefu wa lita 6 au sentimita 6. Fimbo ina urefu wa sentimita ngapi kwa kukadiria tu?
11 hivi.
Kama lita 11. Wow. Asante sana. Hii ina urefu wa lita 11. Jibu lingine nilipata kutoka chuo cha Uhasibu Arusha. Sasa, by the way, mimi namaliza hivi.